Yanga siende popote kwa sababu Yanga akifuzu sura tutaika wapi sisi? Yanga afuzu kwa sababu kumbuka makundi kipindi yanapangwa tulisema kundi la Yanga kundi la nini la kifo. Mnakumbuka mnasahau?
Tunakumbuka.
Tunakumbuka sisi kundi letu tulifurahi kundi ni rahisi. Leo hii sisi mechi nne tuna pointi moja. Yanga afuzu sisi tubaki. Unafikiri tutaweka wapi sura zetu? Mwana Simba popote ulipo hakikisha Yanga haendi popote. Bloku kila sehemu. Njia yoyote ya Yanga unahakikisha anapita bloku. Unavyoweza. Ikiwezekana tuwapiga hata vibwengu katika uwanja wao. Wasifuzu.
Simba timu mbovu.
Sasa roho mbaya.
Asio mbaya ndo mpira, tugane umaskini. Kilichobaki kugana umaskini ndo kilichobaki. Bloku kila sehemu, yani mipaka yote funga popote. Choje uwe shehe, si mchungaji nani, popote. Hizi dharau.
Mandala, kuna option mbili. Simba achukue ubingwa ama Yanga asiende Champions League. Wewe unachagua ipi?
What?
Simba achukue ubingwa ama Yanga aende robo finali ya Champions League. Wewe unaona nini?
Yanga siende robo finali. Yanga siende.
Afu kosa ubingwa.
Tunajua sisi wale. Sisi wale tunajua Yanga akifuzu, narudia. Yanga akifuzu sisi tukibaki hatutolala.
Mbona msimu uliopita nyinyi wenyewe walibaki?
Sisi nisikilize, sisi tuna rekodi kubwa.
Wenyewe walibaki.
Kumbuka kipindi makundi yanapanga tuliacheka wale. Kama tumewacheka afu sisi tubaki wao waende. Kazi tunasema tunashindwa kuishi kwa raha. Tunashinda goli mbili, wanakuja wanafanya comeback, Waarabu wanachomoa, wanashangilia. Kila goli Yanga amekuja kama Waarabu vile wamejaa kule juu. Wamekuja kujazana. Maombi yangu mimi ya Mungu, Yanga vyovyote iwezekanavyo nao wasiende popote. Basi. Bloku kila sehemu. Kila.